Leo ni siku ya kuuaga mwezi wa nane, tarehe 31 ya mwezi wa nane mwaka 2016. Agasti bye bye, tutakutana tena wakati mwingine. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Asante sana kunitakia kazi njema. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesitisha kufanya maandamano ya kupinga udikteta UKUTA, ambapo kimemwomba Rais Dr. John Magufuli kukaa nao katika meza ya mazungumzo. Taarifa ya Ruiza Gedius inasomwa kwako na Saleh Masud.
Katika jitihada za kudumisha amani nchini, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesitisha mpango wake wa kufanya maandamano nchi nzima ifikapo Septemba mosi yaliyolenga kupinga udikteta nchini maarufu kama UKUTA. Kwa sasa maandamano hayo yamesogezwa mbele hadi Oktoba mosi mwaka huu, ambapo Chadema imemuomba Rais John Pombe Magufuli kukaa meza moja na viongozi wa chama hicho ili kumaliza mgogoro huo. Kusitishwa kwa maandamano hayo kumetangazwa na mwenyekiti wa Chadema Taifa Freeman Mbowe kufuatia makubaliano baina yao na viongozi wa dini.
Tumesikiliza na kutafakari wito wao wa kuahirisha UKUTA kwa wiki 2 au 3 ili wapate fursa ya kuzungumza na Rais Magufuli na serikali yake. Huu ni wito wa busara na wenye kulijali taifa letu na wajibu wake. Sio wito unaopaswa kupingwa kwa sababu nyepesi nyepesi.
Na baada ya tamko hilo, Mbowe akatoa wito kwa wanachama na viongozi wote waliokuwa wameshajiandaa kufanya maandamano hayo na kuwataka kuwa na subira.
Viongozi wetu wa ngazi zote wa Chadema pamoja na wanachama, waheshimiwa wabunge wakiwemo, waheshimiwa madiwani, wafuasi na mashabiki wetu na Watanzania wote popote walipo, kwamba tunaahirisha kwa mwezi mmoja mikutano na maandamano ya amani yaliyopangwa kufanyika nchi nzima kuanzia kesho Septemba mosi.
Hongera kwa Chadema kusitisha maandamano, kwani taifa linahitaji watu wafanye kazi ili kujiletea maendeleo.